Wamewaacha wazazi na hali wana uwezo wa kuwatazama na kuwasaidia hata kama kwa kugawana nao shilingi 200. Ndugu zangu, kwanza kabisa tufahamu inna manzilata alwalidaini inda Allahi kabira, hakika daraja ya wazazi wawili mbele ya Allah mtukufu daraja yao ni kubwa. Wazazi wawili wana daraja kubwa kabisa kwa Allah mtukufu. Walidhalika ja'ala Allah haqqa alwalidain baada haqqihi subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah mtukufu akajalia haki ya wazazi wawili pale tu baada ya mja kutekeleza haki miongoni mwa haki zake Allah mtukufu, baada ya kuwa amekiri kwa tauhid katika kumpwekesha Allah mtukufu, haki iliyofuata baada ya hapo ni haki ya wazazi wawili. Allah mtukufu asema, waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Katika suratu Nisa aya 36 anasema, muabuduni Allah na wala msimshirikishe kwa chochote katika ibada. Lakini baada ya haki hiyo akasema wa bil walidaini ihsana, na pia vile vile muwafanyie wema wazazi wawili. Katika nyingine Allah mtukufu akasema, wa wasaina al-insan biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Na tumemuhusia mwanadamu, tumemwamrisha mwanadamu awatendee na kuwafanyia ihsani wazazi wake. Mama yake amembeba tumboni mwake, yani mama amembeba mtoto huyo wahnan ala wahni, kwa tabu juu ya tabu, dhiki juu ya dhiki. Wanaonekana mama zetu wanawake, tunawaona wanavyokuwa na dhiki, wanavyokuwa na tabu, hasa wanapokuwa wapo katika hali ya ujauzito. Alikuwa anapenda kula ugali, atakataa kula ugali. Alikuwa anapenda kula wali, anaona wali kwake haufai. Wanafikia mahala wanakula vyakula ambavyo vya ajabu. Katika hali ya kawaida hawezi kuvila vyakula hivyo, lakini wanakula kwa sababu ya hali zinazowafika wakiwa katika hali ya ujauzito. Inafikia mahala baadhi ya wanawake na asilimia kubwa, chakula chake kizuri anaona kinamfaa, kinampendeza na roho yake inatulia. Inafikia mahala anakuwa anakula udongo. Katika lugha nyingine wanasema pemba, sijui pemba ni udongo tule, lakini ndio anakula masaa yote, anakula masaa yote, anakula kwa sababu si amependa, bali ni hali alionayo ndio inamfanya apende hata vitu visivyopendeka. Wanakula vitu vichache vichache vizuri vya maana vya kuweza kuwasaidia wao hawali. Kwa sababu gani? Si kwa maana wamependa katika hali hiyo, bali ni katika hali tu walizonazo pale mtoto anapokuwa yumo ndani ya tumbo. Lakini nafikia mahala mwanamke anashindwa kulala au anakuwa na mlalo wa sampuli moja na anaogopa kubadilisha mlalo kwa usalama wa mtoto aliyemo ndani ya tumbo lake. Inafikia mahala hata kama amechoka ataona bora awe na subira mpaka asubuhi ifike ili aweze kupumzika, pengine kwa kufanya shughuli zingine. Hali hizo zipo. Lakini baada ya mtoto kuzaliwa, angalia huruma ya mama. Baada ya kuwa ametoka katika hali ya uchungu, hali ya dhiki, hali ya mateso, hali ya tabu, mtoto anatoka ndani ya tumbo lake, pale pale anaambiwa amnyonyeshe, ampe ziwa lake. Hajali dhiki alizonazo, dhiki alizopitia, kwa huruma yake, pamoja kuwa bado yuko katika hali ya mchoko, yuko katika hali ya dhiki, bado anathubutu tu, anatoa ziwa lake na anamnyonyesha mtoto wake. Ndugu zangu, baada ya hatua hii malezi yanaanza kwa mtoto. Inafikia mahala wazazi hawalali, mtoto analia kutwa nzima analia, ama anaweza akapumzika mchana, lakini wakati wa usiku wazazi na wao wanataka kupumzika, mtoto analia. Kwa kulia mtoto huyo, wazazi na wao hawawezi wakalala, bali wanakesha na mtoto huyo. Na ndio maana wakawa na nafasi kubwa, wakawa na daraja kubwa mbele ya Allah mtukufu. Tukaambiwa sisi baada ya kuabudu, ya kumwabudu yeye, kutekeleza haki zake, tusiache kuwafanyia ihsani na wema wazazi wawili. Na kila jambo lina faida zake, kila jambo lina faida zake. Miongoni mwa faida za mtu ambaye kadiri Allah mtukufu atakavyomjalia kuwasimamia wazazi wake, ima watu wawili ama ima amebaki mmoja, miongoni mwa matunda yanayopatikana ni mtu kujibiwa dua, kujibiwa maombi yake, ni kujibiwa maombi yake. Lakini pia vile vile, kama anna alladhi yabarru walidayhi yuhsinu Allah khatimatahu wa yarda anhu wa yarzuquhu bidhurriyatin tabarruhu kama kana yabarru walidayhi. Na faida ya pili ya kuwatunza na kuwasimamia wazazi ni yeye pia kuandaliwa watoto ambao watakuja kumsimamia na kumtunza atakapofikia utu uzima, hali hana nguvu na anahitajia msaada. Ikiwa tutasimama sawasawa katika kuwalea, kuwatunza wazee wetu, wazazi wetu, Allah mtukufu atatupa vizazi, atatupa watoto ambao na wao watoto hao watakuja kutusimamia sisi tutakapokuwa tumefikia utu uzima panapo uhai. Nini kinyume chake? Kinyume chake, ikiwa tutawaacha, tutawatelekeza wazazi, tutawatupa wazazi, hatutoweza kuwajali kwa chochote, tusije baadaye tukaja kuanza kulaumu kwamba kwa nini watoto wetu hawatuthamini, kwa nini watoto wetu wametutupa, kwa nini watoto wetu hawatujali. Bali tukumbuke tuliishi vipi na wazazi wetu. Ikiwa tutawatupa, tutawaacha, kutowasimamia, kuwafanyia hisani kama tuliyofanya hayo katika maisha yetu, basi tukumbuke na hayo ndio malipo yetu. Faljazau min jinsi al-amal, malipo huwa yanaambatana na mtu alivyotenda. Kumekuwa na tabia miongoni mwa tabia mbaya zisizofaa. Wapo leo hii Watu miongoni.